Dkt. Nchemba amebainisha bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2022/2023, ambapo amesema ukuaji wa pato la nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ulikuwa asilimia 4.2 ikilinganishwa na ukuaji hasi wa asilimia 4.3 kwa mwaka 2020 na ukuaji wa pato la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ulikuwa asilimia 5.9 kwa mwaka 2021. Aidha, Dkt. Nchemba amesema taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF ya Aprili 2022 inaonyesha kuwa uchumi wa dunia uliimarika na kufikia wastani wa asilimia 6.1 kwa mwaka 2021 ikilinganishwa na ukuaji hasi wa asilimia 3.1.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mwenendo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2021, taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa yani IMF ya Aprili 2022 inaonyesha kuwa uchumi wa dunia uliimarika na kufikia wastani wa asilimia 6.1 kwa mwaka 2021 ikilinganishwa na ukuaji hasi wa asilimia 3.1 kwa mwaka 2020. Kuimarika kwa uchumi wa dunia kumetokana na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na nchi mbalimbali katika kuimarisha uchumi, ikiwemo utekelezaji wa sera za fedha na bajeti zinazochochea shughuli za uchumi zilizoathirika na kuendelea kuimarishwa kwa huduma za afya, ikiwemo uhamasishaji na usambazaji wa chanjo kwa lengo la kupunguza athari za Uviko 19. Hata hivyo, uchumi wa dunia unatarajiwa kupungua na kufikia ukuaji wa asilimia 3.6 kwa mwaka 2022. Hii inatokana na uwepo wa vita kati ya nchi ya Urusi na Ukraine ambayo imesababisha kuongezeka kwa bei za vyakula na nishati, hivyo kudhoofisha zaidi matarajio ya kurejea kwa shughuli za kiuchumi zilizokuwa zimeathiriwa na Uviko 19. Ikumbukwe kuwa Urusi ni nchi ya pili kwa hifadhi na uzalishaji wa bidhaa za petroli duniani, ambapo inachangia wastani wa asilimia 12 katika mafuta yote yanayozalishwa duniani, ikitanguliwa na Marekani yenye mchango wa asilimia 20. Aidha, Urusi ndiyo mzalishaji mkubwa wa nishati ya gesi na mafuta inayotumika katika shughuli za kiuchumi barani Ulaya. Vile vile kufikia mwaka 2023 na kuendelea, uchumi wa dunia unatarajiwa kupungua zaidi na kufikia ukuaji wa wastani wa asilimia 3.3 kwa kipindi cha muda wa kati, iwapo vita kati ya Urusi na Ukraine vitaendelea pamoja na kuendelea kuzidisha vikwazo vya kiuchumi kwa nchi ya Urusi.
Akiwasilisha bajeti kuu ya serikali jioni ya Juni 14, 2022, Dkt. Nchemba amesema serikali inatarajia kutumia shilingi trilioni 41 kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo pia mkakati wa serikali ni kuboresha manunuzi ya umma na kuongeza bajeti ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kutoka jijini Dodoma ni Mifosini Mgalafoni.